E bana, mitandao ya kijamii kwa siku ya leo imekuwa na tension kubwa sana, na hata grafu yake ukiangalia kwa wiki zima, basi kwa siku ya leo imeweza kupanda sana, japokuwa ni siku ambayo imekuwa ni ya kiutofauti zaidi. Hii ni baada tu ya Mange Kimambi au dada wa taifa kuweza kuchafua hali ya hewa kwa ukubwa zaidi, na hii ni baada ya kupitia peji yake pale ya Instagram nikakutana na posti ambayo ameiposti ikielezea mambo mazito sana ambayo yanamuhusu Zari the Boss Lady na Zuchu ambao wako katika plani ambayo ilikuwa ni plani hiyo ya kuweza kufanya mapinduzi makali zaidi, kwa sababu hao wote wamehusishwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na amekuwa na uhusiano wao pia kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mwingine yupo mpaka sasa ndo anaendelea kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu. Lakini kwa Zari the Boss Lady amekuwa naye kwa kipindi cha miaka michache hapo nyuma kidogo, na akafanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini kwa hivi sasa Diamond Platnumz ameswitch mpaka kuelekea kwa Zuchu. Na kitu ambacho kimeendelea ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika backstage ambao watu wengi wamekuwa wakitamani kuweza kuyajua, kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na maisha, lifestyle ya masuperstars wao ambao wamekuwa wakiwafuatilia haswa katika career ya music, ambako huko sasa ndo tumeweza kuwatambua kwa ukubwa zaidi. Tukimwangalia Diamond Platnumz amekuwa ni nguli kabisa, legendary katika swala hilo, na ameiwakilisha pia taifa vizuri zaidi katika nje ya mipaka ya Tanzania, na wengi wao pia wamekuwa interested naye sana na kumsababisha pia naye kutengeneza maokoto mengi sana mpaka sasa hivi tunamuita bilionea. Lakini pia ukija kwa Zuchu pia amekuwa ni artist ambaye amenyanyuliwa kutoka chini na kuja kwenye record label ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuweza kufika link up ambayo ni kubwa zaidi kwa wasichana hasa kwenye game ya hapa Tanzania. Na kwa Zari the Boss Lady pia ambaye alishawahi kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mwanamuziki pia, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye anafanya business hasa kipande cha pale South Africa na maeneo tofauti tofauti ambayo alikuwa anafanya. So hao wote wamekuwa ni watu ambao wamemjua sana Diamond Platnumz, na mwisho wa siku wamejua ni strengths zipi ambazo yuko nazo na weakness zipi ambazo Diamond yuko nazo. So kitendo ambacho cha kujua vitu kama hivyo always, basi unajua unakuwa umempatia mtu asilimia 100, yani kumjua tu weakness yake na strength yake, unakuwa umempata mtu kwa asilimia 100, kwamba unaweza kufanya kitu chochote ukajua hapa unaweza kumdestroy, kumharibu kabisa, au hapa unaweza kumfanya akaendelea kuwa strong zaidi. Vitu ambavyo ameweza kuvifanya Zuchu na Zari the Boss Lady ni vitu vya hatari zaidi kuweza kuvifanya, kwa sababu vinaenda kumwathiri Diamond Platnumz katika asilimia kubwa sana, kama sio asilimia 90 basi ni asilimia 100 kabisa. Lakini msanuaji Mange Kimambi bwana ameona hili sio la kuliacha, kwa sababu linaenda kutia hasara kubwa sana hasa kwa taifa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni noma sana. Hii ni baada tu ya Mange Kimambi kuwa ni mtafiti mkubwa sana kuweza kuchunguza mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanaendelea sana haswa kwa masuperstars, na akaweza kupata tip moja ambayo imeweza kumfanya kuweza kugundua jambo kubwa zaidi. Hii ni baada tu ya kipindi cha nyuma tuweza kuona kwamba Zuchu aliweza kuingia kipande cha South Africa pale, na mwisho wa siku tukaona picha ambazo zikiwa zina trend akiwepo Zuchu yuko na Zari the Boss Lady, na mambo mengi ambayo yalizungumzwa yalikuwa yanafanyika kama ni secret fulani hivi, mambo ya ndani zaidi, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kiukweli vilikuwa ni vitu ambavyo ni vya hatari zaidi, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuweka wazi vitu hivyo, kwa sababu baada ya kuweza kuondoka pale Zuchu South Africa, kumeendelea kuwa na conversation baina ya Zari the Boss Lady na Zuchu, na mwisho siku conversation ambazo zilikuwa zinafanyika, message na voice note ambazo zilikuwa zinafanyika, basi zote zilikuwa zinaonekana kuna mpango mahususi ambao umepangwa ili kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz basi kuna namna anazuiliwa kufikia kile kiwango chake ambacho anakuwa anakihitaji, kwa sababu mafanikio ya Diamond Platnumz ni makubwa kwa asilimia kubwa sana, na lengo la Zuchu ni kutaka kupata naye mali nyingi zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz. So kitu ambacho alikuwa anakipigania ni kuweza kutafuta namna ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu akishaolewa tu basi atakuwa na access ya kila mali ambayo iko kwa Diamond Platnumz. Kila kitu ambacho Diamond Platnumz anacho basi Zuchu atakuwa na access nacho, na hata kama akiweza kugombana basi anaweza akapeleka jambo lake katika sheria, vyombo vya sheria, na mwisho siku akagawanya zile mali nusu kwa nusu, na mwisho siku akawa ana pesa nyingi naye Zuchu. So kutokana na ile tamaa ya kutaka kupata pesa nyingi sana kwa haraka ndicho ambacho kiliweza kumfanya, kwa sababu ameweza kumwangalia Zari the Boss Lady ana mafanikio makubwa, kafanikiwa kwa ukubwa sana. So kitu ambacho akahitaji na yeye ni kuweza kumshirikisha Zari kuweza kujua ni namna gani ambavyo ataweza kupita njia ambayo ataweza kufanikiwa zaidi. So kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu yuko na ka ugomvi fulani hivi na Diamond Platnumz kanyuma ya ubao, akaona ni bora kumpa trick ya namna hiyo kwamba anabidi aforce aweze kuolewa na Diamond Platnumz na mwisho siku aweze kufanya namna ya kuweza kuchukua zile mali zote za Diamond Platnumz. Lakini hichi ni kitu ambacho kiukweli kinakuwa ni kitu fulani ambacho sio kizuri sana, lakini kishaitokea pia hata kwa mchezaji ambaye anaitwa Hakim Ziyech, na mwisho siku kilichomtokea yule bwana bidada ni jambo la aibu zaidi, kwa sababu mali zake zote zilionekana zimesainiwa jina la mamake mzazi. So Hakim Ziyech akaonekana hana mali yoyote, so mwanamke akakosa mali na vitu kama hivyo. So huenda pia Diamond Platnumz akawa ameshtukia pia hata huu mchongo, kwa sababu baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi mambo kama haya, naamini kwamba ameweza kumpa ile hofu na attention kubwa sana kuweza kuona kwamba kuna namna yeye mwenyewe anahitajika kuwa makini, either kubadilisha majina ya urithi na vitu kama hivyo, ili aweze kuepukana na michongo kama hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa Zuchu na Zari the Boss Lady kwa sababu plani yao ambao walikuwa wanaipanga, japokuwa waliwekea security kubwa sana kwamba isiweze kugundulika, hatimaye imeweza kubumbuluka na kila mmoja ameweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Zuchu anawaza against utajiri ambao yuko nao, ana roll nao kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye ana own utajiri mkubwa sana na takriban dola za Kimarekani milioni 13 kwa Kitanzania huko basi ni mabilioni ya fedha ambayo anamiliki. So kwa Zuchu kuwa na Diamond Platnumz imekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumchanganya zaidi siku hadi siku. So ile hali inaendelea kumfanya azidi kuwa na desire, tamaa kubwa sana kutaka naye mwenyewe kuweza kufika zile level ambayo yuko Diamond Platnumz. So atafikaje? Ni namna ya kuweza kuwa mke wake wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ameonyesha interest ya kumpenda, basi yeye anahitaji kuwa mke wake ili ahakikishe kwamba ikifikia time akiweza kugombana kwa namna moja au nyingine, aweze kumiliki zile mali zote ambazo anakuwa amezichuma Diamond Platnumz katika kipindi chote ambacho wako naye. So hivi ni vitu ambavyo kiukweli vimeendelea kuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Zuchu yupo saidi yake ya pili, na Mange Kimambi amekuwa ni mtu mkubwa sana ambaye ameweza kutoa notification ya kitu kama hicho ambacho watu wengi sasa ndio wanakuja kushtuka kuweza kuona kwamba okay, ndo maana Zuchu amekuwa akiongeza mahaba sana, mahaba mengi sana kwa Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba hatoki katika mikono yake na mwisho wa siku afikie ile target yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu ya kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana anaingia katika zile 18 na mwisho wa siku abaki tu akiwa anashangaa kwamba kumbe mambo ndo alikuwa ni hivi, kumbe ndo vitu ambavyo vilikuwa ni hivi, kwa sababu plani ni nzito na vitu ni vingi. Lakini tukimshukuru zaidi Mange Kimambi ambaye amekuwa ni msanuaji sasa kwa siku ya leo kuweza kuwapa alert watu wengine kuona kwamba ni namna gani ambavyo vitu vinakuwa vinaenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.